Tuko
Utuko na
Korwo Ngai nĩagũtuĩte mũthaili, mpigie makofi ya shangwe.
Ay, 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 ay.
Haya, wapi makofi yake? Tigai makofi irohe wega. Can we clap for him? Let's appreciate him. Let's do that. Let's appreciate him. Keep clapping. Let's appreciate him. Let's appreciate him. Can we appreciate the team?
Ay, ay, ay.
Can we appreciate the team? Haya, salimia mwenzako. Say hi to your friend. Say hi to your neighbor. Tell yourself, neighbor. Tell your neighbor, neighbor. I can see you. Mutiaranirie. Tell yourself, neighbor. Tell your neighbor, neighbor. In case my phone misses. In case my phone misses. I know we are with you. And I have seen you. And I have marked you. You're gonna bring me another phone. You're gonna bring me another phone. Bila kupoteza wakati, I'm Martin Jeremy, mwimbaji, and I'm happy to be here. Tuko na watu wengi, we have many, many names. Tuko na majina tajika mahali hapa, we tell God thank you. Waimbaji waliofika, karibuni, tunasema ni asante. We will be the whole night. I'll be coordinating this event. Kwa hivyo nikikwambia amka usikasirike. Nikikwambia unaitwa pale nje unatoka roho safi. Si namna hiyo? We have our mom, our lovely mom, our beautiful mama, karibu. Let's stand for our mom. Let's stand for. We cannot invite mama. Wapi nduru ya mama? Wapi nduru ya mama? Somebody shout, hey, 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 hey. You see our mom? Mama, karibu sana. Much welcome.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kisha watu wawili waambie ya kwamba katika usiku wa kumwabudu Bwana. Haleluya. Naitwa Esther Dongo na hudumu katika madhabahu haya chini ya mchungaji Levi Samuel Bio. Haleluya. Tunawapenda na tumewakaribisha bila kupoteza nafasi, na kuleta Pastor Catherine atufungulie kwa neno la maombi kisha tukaweza kuendelea. Tushangilie mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Check, check, check.
Haleluya.
Haleluya. Na tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mara tena tuko mbele zako usiku wa leo. Natarajia Bwana utazidi kuonekana katika jina la Yesu. E Mfalme Mungu wetu, si Bwana ukazidi kuchukua nafasi usiku wa leo katika Yesu. Ninatangaza katika jina la Yesu, yeyote aliyebeba mizigo usiku wa leo, kwamba Bwana unaenda kumpumzisha katika jina la Yesu, maana wewe ni mwaminifu kila siku na kila saa. Kila mmoja Bwana aliyeingia katika nyumba hii Mfalme, ukazidi kumuinua na kumbariki Mungu wetu, maana hakuna aliye kama wewe. Katika uimbaji Bwana tunakuomba Mfalme, ukazidi kuwa pamoja nasi kwa neno lako Bwana, ukazidi kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi letu Bwana usiku wa leo, jina lako ni ngome imara, na mwenye haki akimbilia salama. Kila mmoja usiku wa leo Mfalme, kwa sababu yako tuko mbele zako, kwamba Bwana ukazidi na kuwainua katika jina la Yesu. Ninatangaza usiku wa leo Bwana, ile neema ambayo Bwana umetupa katika madhabahu haya, oh Bwana utazidi kuwakumbuka katika jina la Yesu Kristo, kwamba waungane na neema hii Mfalme katika jina la Yesu. Ni ombi letu Bwana usiku wa leo, yeyote aliyeingia katika nyumba hii Bwana, oh tumekataa rudi vile alivyoingia. Si Bwana ukaachilie urejesho, si Bwana ukaachilie nguvu zako katika jina la Yesu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Wewe ni Mungu wetu na haujawahi kushindwa. Na wale ambao wako ndani mwako Bwana ni zaidi ya washindi. Ni ombi letu usiku huu wa leo Bwana, utatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia katika jina la Yesu Kristo. Ni ombi letu Bwana usiku leo, mahali ambapo watu walikuwa wamekwama kwa sababu ya ibada hii usiku wa leo, wakapata speed anointing in the mighty name of Jesus. Usiache watu wako Bwana. Ni ombi langu usiku huu wa leo kwamba Mungu wa majeshi, ni wewe kimbilio na msaada ya watu wako. Ni wewe Bwana unayekumbuka watu wako. Oh Mungu wa Israeli, ni ombi letu usiku wa leo katika jina la Yesu kwamba kila madhabahu na kila mamlaka, every limitation, every stagnation, this night in the mighty name of Jesus, tunatangaza haitapata nafasi katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu. Maana hakuna kama wewe. Wewe ni mwaminifu kila siku na kila saa. Wewe ni Mungu na haujawahi kushindwa. Na usisanya watu wako bure na watoke bure Bwana. Ninajua Bwana uko na sababu na maisha ya watu wako. Si Bwana ukatende jambo jipya. Si Bwana ukainue katika kiwango kimoja hadi kingine kwa utukufu wa jina lako. Hii ni kazi yako Bwana. Jitwalie sifa na utukufu siku wa leo. Oh Mungu wetu, tunapoendelea tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu wa Mungu, ukazidi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, maana wewe ni mwaminifu Mfalme. Ukazidi kuchukua nafasi yako katika madhabahu haya Mfalme, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amen. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi mazuri. Haleluya. Inua mikono yako juu tunapoendelea na kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa. Ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa. Ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa.
Ameinuliwa
Hakuna mwingine. Pokea ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa. Tumekuja usiku wa leo kumuinua Bwana. Tukatangaze ya kwamba ameinuliwa usiku huu wa leo. Anastahili kupokea sifa na heshima usiku wa leo. Anastahili kuabudiwa madhabahuni haya katika jina la Yesu. Tukamwambie Bwana ameinuliwa usiku huu wa leo. Tukamwambie Bwana pokee sifa zote, maana ni zake usiku wa leo. Ametamalaki, anatawala usiku huu wa leo. Hakuna kama yeye usiku huu wa leo. Asante kwa sababu ya ukuu wako na wema wako Bwana. Tunakuabudu Mungu wetu na tunatangaza Bwana utazidi na kuinuliwa, utazidi Bwana na kutukuka usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako, asante kwa wema wako Yesu. Asante Mfalme, kuna kama wewe Bwana.
Asante Bwana.
Wewe ma, wewe ma, Ngai
Mom. Hapana, hatuwezi pigia mama makofi hivyo. Hiyo ni yako. Can we appreciate our mom?
Ay, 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 ay,
Can we appreciate our mom? Come on! Can we appreciate our mom?
ay, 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 ay.
Haya, ambia mwenzako ndio tunaanza. Ambia mwenzako ndio tunaanza. Tell your neighbor we starting. Tell your neighbor we are starting. Arĩria mũkũrinũ ũcio wega, mwĩre nĩ hĩndĩ tũranjia. Na heshima zote as we are starting. My keyboardist. Sawa sawa, asante. As we are starting, nataka we appreciate one and only MC Njoro, MC Josh, all the way from wow.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hey, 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 hey.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bazu, bazu, karibu.
Bazu.
Come on.
Uh-huh.
Karibu, bazu, bazu.
Bazu, bazu.
Karibu baba.
Thank you. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah.
Amen.
Amen. Aha. Hallelujah. Andũ a kĩwanja ndege matirĩ maramenya twĩ gũkũ. Hallelujah. Unajua watu wa posta wanaulizana tulipotoka kwa kiwanja tulienda wapi? Si tuambie tuko hapa. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Asante sana.
Ai.
Nataka tufanye hivi, mimi naitwa MC Josh na nĩ niĩ ndĩramũtwarithia haha kahora.
Uh-huh. Yes.
Hello.
Sound team.
Rĩu nake tondũ agĩtagwo hake. Nataka tufanye hivi, kama wewe ni mwimbaji na wewe pia ni minister na uko kule nyuma, tafadhali hii viti ni yako, usiondokee hizi viti, tupate nafasi tukaribie mbele, tukaribie mbele. Amen. Fanya haraka jamii. Muhindi ndĩrakuona ũrĩ o hau na nĩ inyuĩ ndĩretana gũkũ mbere, no ũcio ũngĩ ndĩrona mwena ũyũ. Haya, wale vijana wako karibieni hapa mbele kidogo, tuache huko nyuma, kujeni mbele kidogo. Haya, okorwo gwĩ gĩtĩ kĩ mbere yaku ihũria, ihũria gĩtĩ kĩu kĩ mbere yaku nigetha mũndũ ũcio ũngĩ ũgũke mũcerere aikare na hau thutha. Yes, ministers wetu mkae hapo, tujipange hapo, alafu tubakisha viti kadhaa hapa za na pia sababu tuko na watu wachungaji ndani ya nyumba, wajaze hizo viti.
Yes.
Hallelujah. Amen. Si ni vizuri pia tujipange. Ninaona wengine wamesimama kule akina Grace Junior. Mnafanya nini huko nyuma? Karibieni hapa mbele jameni. Hizi viti ni zenu. Wachaneni na huko nyuma, kuna wenye wanakuja. Ndio hao tumeita kutoka kiwanja ndege na posta mahali tuliwaacha. Wakikuja huko.
Ndũnjĩtĩre nginya mũgima.
Hallelujah.
Ona kũrĩa mũgima aikarire.
Amen. Alafu tunapoendelea tuko na DJ ndani ya nyumba anaitwa DJ Tish. Tumpigie makofi mazuri DJ. Makofi mazuri ya DJ Tish ndani ya nyumba.
DJ Tish.
Halo. Tuko na waimbaji wengi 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 wengi.
Check, check, 1 2. Check, check.
Tunawapenda. Hallelujah. Sasa nataka tufanye hivi. DJ inua mkono mahali huko. DJ inua mkono mahali huko DJ. DJ wetu wako mahali pale. Hello. The only one. Ready. DJ Tish. Ambaye ni mama peke yake tuko naye katika kaunti yetu ya Nakuru, ambaye ni DJ. Nataka kusema hivi, waimbaji wote, make sure wimbo wako umefika wapi?
Pale kwa DJ.
Hello. Ndori hali akiara umuno murakimenya uria twikire. Hapa make sure wimbo wako umefika wapi? Na ikifika hapa itakuwa kwa mikono mizuri, na ninajua kwamba tutacheza na tutaimba na tutabarikiwa. Hallelujah. Amen. Kuna watu nataka tutambue wako ndani ya nyumba ambao wametutembelea siku ya leo. Tuko na wapendo wetu kutoka all the way from Narok. Watu wa Narok wainue mikono juu. Watu wa Narok wapigiwe makofi mazuri kutoka kaunti ya Narok. Wapi makofi ya watu wa Narok? Hallelujah. Hey. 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 Ambia mwenzako ah. Tuko na wapendwa wetu Kutoka Nyandarua County. Aha. Haya, Nyandarua County wapi mikono ya Nyandarua County? Nyandarua County, Nyandarua County wako, wainua mikono juu. Ehe, nani anaona Nyandarua mahali? Mathi, oh, mwekuo. Haya, Nyandarua County wainua mikono. Wacha tu appreciate Nyandarua County. Ndani ya nyumba tuko na wapendwa kutoka kaunti ya Nairobi. Ambia mtu wako Kanairo.
Kanairo.
Mwambie Kanairo tuko.
Kanairo mpo.
Haya, watu wa Kanairo wapi mikono juu ya watu ya Kanairo? Makofi ya watu wa Kanairo.
Ai.
Woo! Ah! Tunatambua uwepo. Tunatambua uwepo wa wapendwa wetu kutoka Elburgon. Andũ a Elburgon. Wapi watu wa Elburgon ndani ya nyumba? Hey! Tunatambua wapendwa wengine wazuri. Wametoka area inatokaga viazi sana inaitwa Mau Narok. Watu wa Mau Narok mikono juu jameni. Mau Narok ndani ya nyumba. Wapi makofi ya Mau Narok ndani ya nyumba? Ah! Haya, Nakuru Town sasa. Wale wametoka Nakuru Town tuinue mikono. Akina Mohende sasa. Wapi makofi ya wapendwa watu wa kutoka Nakuru Town? Njoro the horse. Ambia Njoro the Aha, wako ndani ya nyumba. Watu wa Njoro mko?
Oh yes.
Watu wa Njoro mko?
Oh yes.
Haya, watu wa Njoro fanya hivi. Wewe ni wa Njoro fanya hivi. Angalia nyuma yako kama kuna mtu anafanya. Wewe nitengenezee mic. Angalia nyuma yako kama kuna mtu anafanya hivi. Hawa watu wa Njoro makofi mazuri jameni. Yeah! Woo! Halo. Halo.
Halo.
Tuko na wageni wengi kwa njia wanaingia. Hata the host bado anaku. Hallelujah. Na atakapofika nitawaambia. Lakini kabla ya hiyo, sababu ya mambo mawili matatu, DJ tupeleke na riengi kidogo. Tusikie kama tuko ndani ya nyumba, tutesti, hatuja kusikia leo. Wacha tusikie DJ kama ameiva kama ama bado hajafanya nini? Aha, DJ tupe maneno DJ. Fanya maneno. Aha. Aha. We. Alafu ambia mwenzako nafasi. Aha.
DJ Tish 254.
Haya. Jeremy. Tuangalie sasa hapa. Kanjete onye iko ine. Ũrĩa wĩkĩte. Aha. Twathire na ihenya rĩa gũthĩnĩ. Na tũkiumĩra. Aha, gũkene. Nĩ wega ũngeneirie kĩ. Wapi? Aya. We.
DJ Tish 254.
Elohim, tigokoretwo wĩ waku.
Maende. Aha. Tongere ao tonge
Tũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ, tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ, tũngĩrĩa tũngĩtanagia na ithe wa maroho maitũ.
amaro tonge
Gũkena nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩ gũkena nĩ gũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga.
Okena ne okena.
Owe mũtũhei muoyo mũtũũro ewe Imanueli mweki wa maya.
Eroti.
Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai.
Ishu. Ah.
Wĩkĩra hinya mũhonania. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wĩ Ngai.
We, kula ko.
Kĩrĩa gĩaku nĩkĩngũithagĩria. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi.
Kama mwana yoki. Obi.
Guoko gwaku kũndindĩkagĩra. Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri na ũyũ ngiri ikũmi.
Osia. Kama mwana yoki. Woo! Woo!
DJ Tish 254.
Aha.
Aha.
Ah.
Ngai witũ.
Tano ti. Otire. Rosia kwa. Aha. Rosia. Kama mwana. Oh! Woo! Hũra Jesũ rũhĩ rwa ũguo. Hũra Jesũ rũhĩ rwa ũguo.
Njĩra-inĩ ciaku Ngai,
Ĩkũgoca mũthamaki
ngĩkũgoca mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko makũgegania, igongona rĩrĩa ngũruta
igongona rĩrĩa ngũruta Ngai
rĩtĩkĩrĩke harĩ we, tondũ rĩtĩkĩrĩka
tondũ aha indo ciothe
indo ciothe nĩikũnyenda. Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki
ĩina mũthamaki
ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga.
Ngai oya
Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno,
Deina Hallelujah. Oh, oh.
nowe tu ndĩrĩgocaga.
Hũra Jesũ Ngai.
Rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari, nĩgetha ũkũgocithagie ĩrĩkũgocaga rũcinĩ, ngakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona
Ĩndĩ waithire ũkĩũtua matiga ngakwĩinĩra kwĩ mĩaraho onario ĩono
Tish 254.
ũtukũ watumana. Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki
ĩinaga mũthamaki
ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga.
Jesũ mwana ũhoro Jesũ.
Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki.
Hallelujah. Mũthamaki. Ah. Tũthiĩ na hinya wake Ngai. Oh, na hinya wake Ngai.
Tũtũire tũrĩraga, tũtũire tũthaithaga mũtũmbi nĩkĩhana nĩ naĩ, tũire twĩriragĩria gũkua.
Ngai. Aha.
Mahoya, mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku.
Ehe. Ehe, Ngai nĩ arĩ.
Ngai nĩaririkanĩte andũ ake.
Nĩ maya.
Mahoya, mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku.
Ehe, Ngai nĩ.
Ngai nĩaririkanĩte andũ ake.
Inyuĩ haha mũtiraina. Hũrai rũrũ.
Ngai.
Ngai witũ.
Twende Ngai witũ.
Mahoya ma andũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwo, athiĩ kũmarumaye koraga akĩmera rathimwoi. Mahoya, mahoya marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai nĩaririkanĩte andũ ake.
DJ.
Mahoya,
Hello. Hello.
Haina.
Ambia mwenzako mambo bado.
Mambo bado.
Matirĩ gũkũ. Arĩa me gũkũ nĩ waingĩ gũkĩra arĩkũ. Hallelujah.
Yes.
Nataka tuseme hivi kwa dakika moja.
Yes.
Alafu ndio nipate program.
Yes.
Nataka tuseme hivi. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ no ĩndengeretie. Ambia mwenzako inua mikono hivi mbele za Bwana. Aha. Aha. Yeah. Oh yeah.
Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ no ĩndengeretie ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩkũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ no ĩndengeretie ngũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩkũnyita.
Harĩa gacũmbĩrĩ ndĩrona Jesũ anjetereire ndĩkie rũgendo hĩmbĩrie na moko make merĩ
Ndĩrona Jesũ, njetereire na njĩre
anjĩre we wĩ mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ ndĩrona Jesũ anjetereire ndĩkie rũgendo hĩmbĩrie na moko make merĩ
na njĩre
anjĩre we wĩ mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ ndĩrona Jesũ anjetereire ndĩkie rũgendo hĩmbĩrie na moko make merĩ anjĩre we wĩ mũtoria.
Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe mathĩ na anjĩre we wĩ mũtoria. Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe mathĩ na anjĩre we wĩ mũtoria.
Harĩa gacũmbĩrĩ ndĩrona Jesũ anjetereire ndĩkie rũgendo hĩmbĩrie na moko make
Na moko, na moko.
anjĩre we wĩ mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ ndĩrona Jesũ anjetereire ndĩkie rũgendo hĩmbĩrie na moko make merĩ anjĩre we wĩ mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ ndĩrona Jesũ
Halo. Halo. Si nimewambia ndani ya nyumba tuko na waibaji. Na sababu tunataka tuingie kwa programu yetu. Mgeni wetu wa heshima atakapoingia, tutaingia kwa programu yetu. Lakini kabla ya hiyo, si niwaguzie kidogo wageni ambao tuko na wao ama waibaji wetu ambao tuko na wao. Kidogo tu, sawa sawa. Kidogo tu. Na sababu nyinyi ni wengi. Nyinyi ni wengi. Na nilitangaza nikasema kila mtu apeane wimbo wapi? So tutaguza hivyo ile tuko na nyimbo zao, si ndio? Wewe waigua rwimbo rwaku geka atia? Aha. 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 Tuhutirie rumwe, tuhutirie rumwe, tuhutirie rumwe. Rwa muini ucio rumwe nigetha Jeremy akorwo athondeka maundu make haha. Acoke riu nigetha oh. Aha. Na tupewe njia tu hapa kidogo. Alafu sasa ndio tuwaletee mgeni wetu wa heshima. Ndio nimkaribishe MC mwenzangu aweze kumleta. Tish, tuhe rwimbo rwa mundu ũmwe ũramenya thĩinĩ wa nyũmba. Tuigue wega nigetha neema ĩyo ĩkorwo ĩho. Ekuo ũcio. Aha. Makofi kidogo.
Ũnyitĩte guoko nĩũgũkinyanĩra.
Pigia huyo dada wetu makofi. Kuna wakati wake, sawa sawa. Na wengine wengi, na wengine wengi. Sasa nataka ambia mwenzako uko ready tuingishe mgeni wetu. Halo. Naona bado kuna watu wamekaa chini. Nataka sasa nataka wale wamekaa chini wasimame. Haleluya. Halo. Upande huu kuna watu wamekaa chini. Hae. Nataka mnisaidie sasa kwa makofi mazuri. Na pia DJ anipange nimlete MC mwenzangu anaitwa Njoroge Gitau ndani ya nyumba. Wapi kelele ya Gitau Njoroge? Hey! Hey! DJ fanya maneno. Hey! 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 The MCA! Hey!
Ndatũire tana wa Elikana kuoya na iromo nĩgũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nĩcikanjũria kaĩ ũrokagĩra ndithĩite nĩ atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega.
Makarigwo tũkoimĩrĩra kũ nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ĩwona wamona mere ciugo ici kũrĩa aciari aitũ matakinyire Twaigĩirwo. Arĩũranagia twagereire kũ, ĩĩ twamahĩtũkĩire ha, ĩnacio indo ici twarutire kũ, ona wamona mere ciugo ici. Kũrĩa aciari aitũ matakinyire, Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo. Indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa, ĩ wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo.
Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno. Nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai, mathaitha na makwoka marũmbũiya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokera. Rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyania na niĩ ũkĩndeithia.
Haya, fanya namna hii.
Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo na ũgoci irogũcokera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo na ũgoci irogũcokera.
1, 2, 3, twende wapi kelele? Praise the name of the Lord. Inua mkono wako juu namna hii. Ambia babani asante. Ambia babani asante.
Asante Baba.
Let us celebrate the doings of our God tonight. Inua mikono miwili namna hii, shangilia Jehova. Tuna kila sababu ya kumwinua Mungu wetu usiku wa leo. Tuna kila sababu ya kumsujudu Jehova usiku wa leo. Mimi na wewe kuwa hai imegharimu mkono wa Jehova. Geukia jirani mwambie unapendwa na Baba. Tarehe ya leo, tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka wa 2025, ni siku ilitajwa, tumeiombea, tumeipeana kwa Baba. Believe you me tonight, God gonna do something tonight as we pour our hearts unto him in worship and in praise. Guess what? Guess what? Hatuwezi kosa usingizi for nothing. Before we leave this altar, our God who liveth gonna change our lives, gonna change our names, and make us to be who he wants us to be. Praise be to the name of the Lord. Nataka kwa heshima na adhama na unyenyekevu mwingi sana nikaweze kuleta watumishi wa Mungu walofika usiku wa leo. Baba ametushikia. We have great men and women of God ambao who will be ministering tonight, who will be leading us to pour our heart unto Jehovah. Tonight we don't have any other business. We have a single business, letting God know how much we love him. Releasing our hearts unto Jehovah and telling God, why not for your power? Why not for your hand? We could be forgotten. But because of your mercies, we are breathing tonight. Tell God hallelujah. Kwa heshima sasa, nilikuwa nataka, najua wamejiandaa. Najua waimbaji wetu, the gospel ministers are ready. I want to usher them in as we prepare to officially start our worship tonight. Let me tell you something before tuanze. There was this woman who was bleeding in the Bible for 12 years. Mwanamke alitokwa na damu miaka 12. Na the Bible says, wakati alisikia Yesu yuko,
Alijifinyilia akashika pindo la vazi la Kristo Yesu. And the Bible says nobody could have healed her, but when she touched the hem of the cloth of our God, she received her healing. Tell your neighbor, neighbor, as we touch our Lord tonight, we're gonna receive our healing in the mighty name of Jesus. Sawa sawa wapendwa. Naomba nina neno ambalo litatuongoza, lakini before then, God bless you my sister. Before then, I want us to stand kwa wale wameketi as we usher in the gospel minister, the servant of God tonight, Reverend Ndung'u, who is blessed. He has hosted us to be here. Ametu host and we value him. We respect you, servant of God. Jeremy, if you are ready now, naomba munisaidie kuleta mtumishi wa Mungu. Let us celebrate the man of God anapokuja. Let us celebrate the man of God. DJ, nataka ututayarishie DJ. Nataka tushangilie mtumishi wa Mungu anapoingia katika jina lililo hai la Bwana wetu Yesu Kristo. Praise be to the name of the Lord. Tushangilie atakapokuwa akiingia. DJ, tuletee mtumishi wa Mungu. Tuletee mtumishi wa Mungu. Oh my God, not Grace, Reverend Ndung'u, Reverend Ndung'u, Reverend Ndung'u, God bless you DJ, thank you. Reverend Ndung'u, tuletee mtumishi wa Mungu, the host ambaye ametupa mahala hapa. Ndio huyo sasa. Haya, twende mikono namna hii. Twende mikono namna hii. Haya. Oya. Yeah. Yeah.
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani,
Sawa DJ.
nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru kweli.
Haya, haya. Thank you DJ.
Zamani.
Thank you DJ. God bless you. Asante. Pigeni mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Tumpe makofi mazuri. Let us celebrate the man of God. God bless you. Nilikuwa naomba ingewezekana these two rows, Njoroge, hizi viketi viwili ingewezekana tungehifadhiwa kwa sababu ya wapendwa pia wanapoingia. And may good God bless you. Nataka kwa haraka tunapojipanga, DJ niletee wimbo, eni tulete waimbaji gospel ministers walio pale nje waingie, then tulete the host, alafu tuende tukiendelea. May God bless you. Over to you Jeremy, nipangie hawa waimbaji, let them come, the ministers who are ready, the ministers who are ready, then tuachiwe Grace and the team watarudi kuingia. God bless you, God bless you, God bless you. Thank you, thank you. Jeremy, over to you.
DJ Tish 254. DJ Tish 254.
Ũtacenjagia nĩwe ngũtũrĩra.
Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo, Jehovah, oklo. Oklo kawuono. Oklo tinende. Kawuono. Oklo tinende. Oh. Oklo gi pesa. Oklo gi pesa. Oh. Mako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende oklo. Omako jachien gi bade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende oklo.
Wewe DJ. Wewe. Wewe. Wapi kelele? Thank you. Gospel ministers, you may have a seat. God bless you. You may have a seat. Gospel ministers, you may have a seat. God bless you. My brother MC Mary Mark, naomba unisaidie sasa to usher in Grace Koikai, who happens to be the founder of this ministry, and God bless you. Mheshimiwa Gashingiri is in the house. Let us celebrate Mheshimiwa Gashingiri, the one and the only Gashingiri. He's in the house. God bless you. Nataka sasa tulete mchungaji, servant of God, kwa heshima na adhama na unyenyekevu mwingi, naomba usimame hapa kwa madhabahu kwa sababu kuna kazi utatekeleza. Thank you. God bless you. God bless you, sir. Naomba sasa DJ ukaweze kuniletea wimbo wake Shiro Ann, ili mradi kaweze kuleta mtumishi wa Mungu Grace Koikai akiandamana na kikosi chake anapojidhihirisha mbele zake Mungu. Amen, amen, amen. Thank you, DJ. Thank you, DJ. We are sorry for the confusion. Sawa, thank you. God bless you. Turenda kuingira na rwimbo rwitagwo Twagutegera na Wendo nigetha oke eonanie mbere ya Ngai. Let me tell you something before Grace aingie. Nataka whisper to your neighbor. Whisper to your neighbor.
Mwambie, your struggles are coming to an end tonight. Your struggle is coming to an end tonight. Because I will tell you something about worship. Praise be to God. Now let us usher in Grace Koikai. DJ Tish, over to you. And may God bless you. Twende kazi.
DJ Tish 254.
God bless you. Asante. Hapo sasa.
D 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 DJ Tish 254.
Hapo sasa. Hapo sasa.
Ngai witũ arathime mawĩra maitũ yothe nĩgũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya, nĩgũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, mawĩra maitũ na mohone umithio. Ngai witũ arathime mawĩra maitũ yothe. Ngai witũ arathime mawĩra maitũ yothe.
Haya, makofi tu pole pole.
Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, atũhe thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ. Ngai witũ arathime mawĩra maitũ yothe. Ngai witũ arathime mawĩra maitũ yothe.
Naomba tusimame hapo baada ya kujisalimisha na matega mbele ya Mungu, mtumishi wa Mungu, kwa heshima zote. Naomba ukabariki mpendwa huyu na wapendwa hawa tunapoendelea katika jina la Yesu. Tuomba kutulia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya hii nafasi na kwa sababu ya Grace na hata hii team. May God bless you so much kwa sababu ya kuwa baraka katika maisha yetu, na sisi tunataka tuombe baraka katika maisha yenu. Bwana Yesu asifiwe. That may God bless you, na Bwana azidi kuwapanulia mipaka katika jina la Yesu Kristo. Mtokapo na musi Bwana akawabariki katika jina la Yesu. Wacheni tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakutukuza na tunakuinua mfalme wa wafalme. Twasema jina lako litukuzwe, jina lililo juu ya majina yale mengine yote Bwana. Baba wetu na Mungu wetu Bwana, tunakuheshimu usiku huu wa leo. Baba wetu, tunanyenyekea katika madhabahu haya tukilitukuza jina lako Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya matendo yako Bwana wa majeshi. Baba, tunabarikisha Grace mikononi mwako Bwana.
Baba, ukaweze kumbariki katika jina la mwanao Yesu Kristo. Atokapo aingiapo, Bwana wa mabwana, we are praying for your blessings, O Lord, in the mighty name of Jesus. Ya kwamba Baba wetu na Mungu wetu Bwana, ukabariki kazi ya mikono yake Mungu wetu Bwana, kama vile ulivyopanua mipaka ya Yabezi, nasi tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Bwana ukampanulia mipaka, ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Baba wetu na Mungu wetu Bwana, jina lako litukuzwe Baba wetu na Mungu wetu Bwana. Wakati atasimamisha hoja zake mbele zako, e Bwana wa majeshi, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo ya kwamba utasikia dua zake katika jina la Yesu Kristo. Wapendwa hawa wengine Bwana, na wabarikisha mikononi mwako Bwana. May your blessings, O Lord, isiwahi waondokea Bwana wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu Bwana, ukawaondolee tununu Mungu wetu Bwana katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi, wewe uishio milele, tunakuomba kwa jina la mwanao Yesu Kristo ya kwamba utatembea pamoja na wao, utabariki vipawa zao Mungu wetu Bwana, utawainua e Bwana wa majeshi, from one glory our Father into another glory our Lord, because you are a faithful God. Baba wetu na Mungu wetu Bwana, jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe Bwana. Tunakuomba hata kwa sababu ya usiku huu wa leo ya kwamba dhabihu zetu Mungu wetu Bwana tutakazozitoa na zile tumetoa Mungu wetu Bwana, wacha zikubalike mbele zako Mungu wetu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Dhabihu za midomo yetu Bwana wa majeshi, wacha zikakubalike mbele zako katika jina la mwanao Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe Bwana. Baba, tunakupa ibada ya makofi. We celebrate you Jesus. We celebrate you our Father. We celebrate you our King. You are our King, O Lord. Wewe ni Mungu mwaminifu. Jina lako litukuzwe. We celebrate you, O Lord. Baba, tunakupa sifa, tunakupa utukufu usiku wa leo Bwana wa majeshi. Wacha Baba wetu wa mbinguni, yeyote ambaye ameingia mahali hapa Bwana, wacha Baba wetu wa mbinguni asitoke hapa kama vile ameingia hapa katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wameingia hapa wakiwa chini, e Bwana wa majeshi, ukawainue katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamefungwa, e Bwana wa majeshi, wakafunguliwe in the mighty name of Jesus. We are praying for your power, our Lord. We are praying for the power of the Holy Ghost. We are praying for the power of the Holy Ghost in the name of Jesus. We are praying for your blessings to walk together with us, oh my Lord, in this night, oh Lord. Baba wetu na Mungu wetu Bwana, tunaitisha utukufu wako Bwana, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. We worship you, Lord, and we give you the praise, oh Lord. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we do give thanks. Amen.
Thank you. Tunaweza tukaketi sasa. Tuketi. Mungu wa uzima wabariki. Let us sit. Thank you team. Tupigie wapendwa makofi mazuri wanapoketi. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you. Thank you. Nilikuwa naomba mchungaji Catherine anikaribie wherever you are. Mtumishi Catherine, mtumishi Catherine, popote ulipo naomba uje. Najua ulikuwa umesimama na ukakaribisha wapendwa once again. Tutambue uwepo wenyu na Mungu awabariki sana. Naomba ukakaribisha wapendwa mara tena rasmi, so that tukaweze kuendelea. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na uhai wa Bwana, inua mikono yako, shangilia Bwana katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa Pastor Catherine Ravuna, nimeokoka na Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Amenitoa mbali, ndiposa natangaza matendo yake. Karibuni sana hapa Grace Link Revival Church. Wale ambao wametoka Nairobi, Narok, upande zote, karibuni katika jina la Yesu. Mjisikie mkiwa nyumbani kwamba Bwana anaenda kutenda makuu usiku wa leo katika jina la Yesu. Karibuni sana katika jina la Yesu.
Atushangilie mchungaji Catherine, tumshangilie kwa makofi mazuri. Thank you very much. God bless you. Thank you for coming. Turn to your neighbor and tell your neighbor, God bless you for coming. Turn to your neighbor, ambia jirani asante kwa kufika. Mwambie Mungu akubariki sana na umwambie Mungu akutane na mahitaji ya moyo wako usiku wa leo. Ni kuwajulisha kwamba tuko live katika TLTV. Kwa hivyo wherever you are, you sit in a position ya kuonekana kwa runinga. Our able brothers and sisters from the TLTV, they are here streaming the whole thing live, and God bless you. Kwa hivyo hatuonekani Kenya peke yake, mbali pia ugaibuni na dunia nzima. May God bless you. Nataka kuleta tu kwa kifupi sana mwongozo usiku wa leo. Tumefika mahali hapa kwa kusudi moja tu, to tell God, receive all the praise. Let us decrease and may God increase. Leo we are not here for show off of any kind. We are here to surrender to God. We are here to break before our Father. We are just here to show ourselves to God and tell God, Jehovah, if it was not for you, I could not be alive. But because of your grace, I am who I am today. Were it not for your favor, Jehovah, I could be walking naked. But because of your grace, not because of the degree I hold, not because of PhD I hold, but because of the grace of our Lord, we are here to surrender and to tell Jehovah, waliponiinukia maadui, ulinimalizia wote. Pokea sifa na adhama katika jina la Yesu. We are here to tell Jehovah, magonjwa yaliponimaliza yalikuwa niangamize, Baba uliniponya. Pokea sifa na adhama. Praise be to the name of the Lord. Let me tell you something tonight. Worship breaks chains and yokes. Worship breaks all the curses. Hata laana za kina shosho. As worship our God, zinakatika katika na zinakuachilia. The Bible in the book of Acts chapter number 16, if you read from verses number 22, the Bible speaks about Paul and Silas. Wakahubiri Injili. Majamaa wakakasirika kwa ajili ya Injili. Kama vile mlikuwa open air, kuna waliokasirika. Hata mapepo yalikasirika. But listen and listen careful. Wakasirike wasikasirike, tutahubiri leo, tuhubiri kesho na kesho kutwa, na Mungu abaki kuitwa Mungu. Wakati walikasirika, the Bible says Paul and Silas walipelekwa mbele ya mji na soko, wakatolewa nguo zote. Aha. Wakapelekewa hakimu, wakasemekana they are bringing confusion by their teachings. Tell your neighbor, neighbor, we shall confuse the devil by the teachings of the word of God. The Bible says wajamaa wakatolewa nguo na wakapigwa. Kama kuna mtu anapiga kelele pale, Bwana asifiwe sana. Hello. Akisiambiwe tu anyamaze. Aambiwe tu anyamaze. Very good. Thank you. God bless you. Wakati Paulo na Sila, nataka kumalizia, walipopelekwa kwa hakimu, Biblia inasema watu wote wakawageuka. Sema watu wote. Watu wote wakawageuka. Uliza neighbor, umewahi geukwa na watu wote ukabaki peke yako? Eh? Kila mtu anasema wewe ni mbaya na wote wanasema wewe ni mbaya. Listen, Paulo na Sila wakanyoroshwa, wakawekwa prison, wakapewa askari aisee. Askari wakaambiwa hawa majamaa baada ya kuwanyorosha muwachunge wasitoroke. But I thank God There is power that surpasses the power of AK-47. There is power that surpasses the power of G3. There is power that surpasses the power of human being. And that is the power of God, which we attract through worship. The Bible says, usiku wa manane, Paulo na Sila wakiwa katikati ya maaskari. Majamaa wanachungwa na bunduki. The Bible says walianza kuworship na kupraise. Walianza kuimba nyimbo za Zaburi, na walipozama katika kuabudu Jehova, the Bible says kukawa wafungwa wamekaa wanawasikiliza. Hata sisi tunapoabudu siku ya leo, wote waliotekwa nyara watasikiliza wakiwa na wingi wa matumaini that when we worship our God, God will release his power and the chains will break. Praise be to the name of the Lord. The Bible says wafungwa wakawaangalia usiku wa manane. Ambia neighbor, kukaribia midnight. Ni saa ngapi by the way? Ni saa ngapi sahi? Tunakaribia midnight. Ambia neighbor, baraka yetu ndio hii sasa. The Bible says kukaribia midnight, Mungu akarelease mtetemeko wa ardhi ukatingisa misingi ya jela. Alafu Biblia inasema milango ya chuma ikafunguka. Haikufunguliwa na kifuli, ilifunguliwa na spiritual remote yenye ilikuwa catalyzed, yenye ilikuwa activated by worship. Tell your neighbor, neighbor, we are here to activate our blessing tonight. Biblia inasema hivi, majamaa wanaendelea kuabudu, milango inatii. Milango haikuogopa askari, Mungu hakuogopa afande. Aise, sikia na unisikie vizuri. Our God is not respecter of personality. Haijalishi wamekuweka wapi, aise. When we worship God tonight, when we lift our hands tonight in worship and in praise, expect a miracle. The Bible says milango ilipofunguka, yule askari akataka kujiua akifikiri Paulo na Sila wameenda, lakini wakamwambia hatujaenda, aise, tuko hapa. The Bible says yule askari akaenda kwa Paulo akamuita sir. Akamuuliza, "Sir, what should I do to be born again?" Tell your neighbor, neighbor, God is changing your name. Si walikuwa wafungwa? Si walikuwa wafungwa? Lakini imagine askari akiwaita sir. Ambia jirani, kutokana na ibada ya leo, kuna vinywa Mungu anageuza. Vilivyoongea kinyume na wewe vitaongea mazuri kwako kwa utukufu wa Jehova. Simameni juu wapendwa, simameni juu, simameni juu. And by the way, huyo askari aliokoka baadaye, yeye na nyumba yake. Tunapomwabudu Jehova leo, aachilie wokovu, aachilie neema ya wokovu. Let me tell you something tonight. I have seen God healing diseases even tonight, hata bila kuombewa, kwa kujiachilia kwa Bwana analeta uponyaji wa moyo na uponyaji wa mwili katika jina la Yesu. Whatever will be manifested in the spirit, it will be manifested in the physical tonight for the glory of our God. May God bless you. Tuinue mikono mbele za Bwana as I welcome the Mogima and the team. Mogima and the team. Mogima and the team. My God, we give you praise. Pigia wapendwa hawa makofi mazuri, Ben wa Kigosho and our brother. Thank you, thank you. Karibuni sana. Mogima and the team, Mogima and the team be on stage. Mogima and the team be on the stage. We just want to surrender tonight. We just want to surrender tonight. Oh, we want to surrender tonight. Hakuna aliye kama Baba. Sikia unisikie tena. Tonight we are here kujidhihirisha kwa Baba, kujionyesha kwa Baba. Imagine kuna mtu mlizaliwa siku moja and he or she is no more, lakini wewe ni hai. Si kupendeza, umependeza sana, ni neema tu ya Jehova.
Imefanya uwe hapa leo. Kuna mazishi mingi imefanyika leo, lakini yangu na wewe haijafanyika. God has given us an opportunity to tell him, God, you are worthy. God, you are mighty. Jehovah, you are awesome. Let us surrender before God. Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Yeah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wacha nisikie ameni kubwa. Hallelujah. Ona magiuga matikoe gwitũ nĩũĩkaine. Ona mangĩaga gũkũmenya, ona magiuga matikoe gwitũ nĩũĩkaine. Ona mangĩaga gũkũmenya, ngoro yakwa. Weka sauti yako juu, shangilia Bwana. Hey!
Hallelujah.
Hey! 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 Nĩngwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona ngĩihũirwo nĩ tha no nene wa Ngai ĩgiritanie nakĩo o tana wa tene ndagwa thĩinĩ wakĩo ngĩgwa thĩinĩ wakwa kĩgongona gĩkĩ njĩkĩra ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire
Ũndũ ngengenete.
Hey! Hey! Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ndĩrenda tũgoce Ngai tondũ nĩabatarĩtio nĩ ũgoci thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Mpe Bwana sadaka nzuri ya makofi katika jina la Yesu. Ndĩrenda twanĩrĩre tuge mbeũ ya Ngai.